Mchambuzi Jenereta, uko vizuri?
Bwana, niko vizuri kabisa. Habari za kwako?
Niko fresh sana bwana.
Dunia Digital.
Dunia Digital. Bwana, habari kubwa sasa hivi ni kuelekea Jumapili bwana. Tumeona kwanza kuna taarifa ambayo imetoka kuhusu hali ya hewa. Inasemekana kutakuwa na upepo mkali Zanzibar kwa tarehe hizo, lakini pia kuelekea kwenye mechi husika tumeona Berkane wameingia na leo wameanza mazoezi, wamefanya mazoezi yao ya kwanza, lakini pia kumekuwa na figisu nyingi wakidai Berkane bwana hawajapokelewa, Berkane wamewekwa sana airport. Hii unaizungumziaje mchambuzi?
Kwanza umeanza vizuri kwa sababu umezungumzia masuala ya hali ya hewa ambapo hapo tunaizungumzia Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA, na jana pia mimi mwenyewe nilikuwepo pamoja na kaimu mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania ambaye anafahamika kwa jina la Dr. Ladislaus Chang'a. Alikuwa na utabiri wa hali ya hewa pale Ubungo Dar es Salaam, akazungumza kwamba ni wakati wa kipupwe, lakini pia si kipupwe tu, wakati wa upepo mkali. Kwa hiyo akawataka wananchi kuchukua tahadhari zaidi na kufuatilia pia taarifa ambazo zinatolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa. Lakini hivi karibuni pia hiko ni kigezo ambacho kilitajwa kwamba huenda mchezo ulitakiwa kufanyika kwa Mkapa Dar es Salaam, badala yake ukahamishwa kule Amaan Complex kwa sababu wengine wanasema kama mvua ikinyesha itakuwaje. Lakini serikali, ulimsikiliza Gerson Msigwa akazungumza akasema utabiri wa hali ya hewa unazungumza hata tarehe 25 hakutakuwa na mvua. Na ukiangalia kama TMA inazungumza masuala ya kipupwe na masuala ya upepo mkali, it means that mvua hapo inatoweka, badala yake kuna baridi. Kwa hiyo nadhani kwa wiki kadhaa utabiri ulizungumzwa na hatimaye unaenda kutimia hivyo. Sasa tuje moja kwa moja kwenye mchezo huu ambao hisia za watu wengi sana ni kuhusiana na huo mchezo ambapo na wahusu wekundu wa Msimbazi Simba na RS Berkane. Nianze kuzungumza ukweli na uhalisia ambao watu wengi najua watapinga na kukataa, lakini mimi nitasema ukweli kwa sababu tumekuwa tukizungumza muda mrefu watu wa Dunia Digital kama hivyo, lakini watu wengi wamekuwa wakikataa sana kwamba bwana, huu ni uongo ama huu ni ukweli. Comment zao kama ukikasirika ama ukikereka utadondosha hapo chini, sisi tuko tayari tu, lakini ukweli ni kwamba Simba haina uwezo wa kumtoa ama kumfunga RS Berkane hata kidogo, kwa sababu ukiangalia mchezo wa kwanza wameruhusu bao mbili kwa mtungi ugenini, na kumbuka hizo goli mbili kwa mtungi pia zimepigwa ndani ya dakika 14 tu. Bao la kwanza likapigwa, bao la pili likapigwa, dakika 14 Simba wamefungwa goli mbili, na wale mabwana nadhani waliamua tu kumaliza mechi kwa dakika zile, kwa sababu kama wangeendelea na mfumo wa staili ile, ni dhahiri shahiri kwamba Simba tungekumbuka kile ambacho kiliwahi kuwatokea Simba kule nchini Misri ambapo Simba waliwahi kufungwa na Ahly bao 5 kwa mtungi, na vile vile pia walifungwa nchini Kongo pia hivyo mibao mingi kama hiyo. Kwa hiyo nadhani ingekuwa kile kile kingejirejea, lakini hawa RS Berkane wakapunguza kasi kwa sababu walishaona wana mtaji wa goli mbili ambazo wamezipata kwa mnyama, na hivyo wakajaribu kutunza intensity yao, nguvu yao, kasi yao, lakini pia mipira yao mingi walikuwa wanaicheza kuna wakati kwa counter attack, na Simba walikuwa wanafanya makosa mengi. Sasa nizungumze kwa asilimia 100, ninazungumza nikiwa na akili timamu, sioni Simba hata kidogo ikimfunga RS Berkane. Wamezidiwa kila kitu. Kwanza wamezidiwa quality ya mchezaji mmoja mmoja, lakini pia wamezidiwa experience ya michuano mikubwa ya kimataifa, kwa sababu huyu RS Berkane juzi kati alichukua mara mbili mfululizo, na hivi tunavyomzungumzia RS Berkane mwenyewe tayari ameshatawazwa kuwa bingwa kule nchini Morocco, yani amechukua ubingwa kabla hata michezo mitano, maanake ni bingwa huyu. Quality anachukua ubingwa mbele ya Wydad Casablanca, lakini pia anachukua ubingwa mbele ya Pyramids. Angalia pia anachukua ubingwa mbele ya Raja Casablanca. Maanake ni nini? Ni kwamba kwa uhalisia tu kwamba hii timu imekamilika kwa kila kitu. Ni bora kama Simba ingekuwa inacheza na Zamalek, ni bora kama Simba ingekuwa inacheza na Ahly, ni bora kama Simba ingekuwa na TP Mazembe, lakini sio Simba na RS Berkane. RS Berkane, angalia mipira yao jinsi wanavyocheza. Yaani ni watu ambao kwa asilimia kubwa Simba wanahitaji miujiza kuweza kumfunga RS Berkane. Tazama Kamara yule kiungo wao jinsi anavyofanya. Huku Simba wana kiungo anaitwa Kagoma, lakini kule yule Kamara ni mtu na nusu. Yaani ukimwangalia pasi zake, accurate pass, anapiga vizuri, ni mchezaji ambaye amekamilika kwa kila kitu. Ukiangalia safu yao ya ushambuliaji, safu yao ya ulinzi imekamilika. Kwa hiyo niseme tu kwamba Simba wanaingia kusubiri miujiza, lakini sioni hata kidogo kuweza kumfunga RS Berkane. Na ndio maana unaona ili ujue hii timu imekomaa kwa kiasi gani, baada ya kutua visiwani Zanzibar hapo jana, Pamoja na Simba kuweza kuwapokea kuandaa mabasi yao mengi, tumeangalia pale Costa nyingi, lakini inasadikika wale jamaa wakatuma mtu wao wa system kwanza, nikupe hiyo usalama, akaambia hebu nenda kaangalia ile magari. Mara baada ya kufika, kwa sababu anajua kwamba mpira wa Afrika huenda labda lolote, pengine kuna figisu za hapa na pale, kwa hiyo akatumwa yule. Mara baada ya kufika pale akawaambia wale watu wa Simba madereva, hebu fungueni vioo. Ibidi mabasi yote yale ya Simba, Costa zile Alphard zote vioo viwe wazi. Kwa nini? Kwa sababu anahisi pengine labda kuna mchezo wa figisu figisu za masuala ya hewa, kabinywa kafanya nini na nini na nini, wanahisi wao. Lakini mwisho wa siku baadaye akasema pamoja na kufanya hivyo, lakini sisi kama RS Berkane hatuwezi kukubali, tunaleta magari yetu. Ili ujue sasa ile timu imekamilika. Wameanza kubook nani hizi hoteli pale visiwani Zanzibar kabla ya Simba. Simba hakuna aliyejua kwamba RS Berkane wameshachukua hoteli kule visiwani Zanzibar. Maanake hawa watu wana mbinu nyingi za kufanya kupata matokeo. Unajua mpira, tuzungumze tu uhalisia. Kuna wakati hauamuliwi na quality ya uwanjani, unaamuliwa na matokeo ya vitu vingi sana nje ya uwanja, ndani ya uwanja. Sasa wao wamefanikiwa sana. Yaani ukiangalia nje ya uwanja wamefanikiwa, ukiangalia ndani ya uwanja wamefanikiwa. Lakini nizungumze pia kwa masikitiko, kwa masikitiko makubwa nimeshangaa kumuona rais wa Simba Mo Dewji anatoa tamko kama lile kwa kipindi hiki. Maanake ile ni kuipa pressure timu yao. Sidhani kama ilikuwa ni wakati sahihi Mo Dewji kuandika ule waraka. Tena amesema nawaandikia, yaani kama kifungu kile cha mitume wale wa zamani, walikuwa wanasema nawaandikia Timotheo, nawaandikia fulani, alafu anatoa maelekezo yake, anasema sisi Simba hatujatendewa haki, lakini tunaenda kwa sababu ya hiari. Hiari ipi? Kwa sababu ukiangalia Simba kama Simba yenyewe viwanja vyake ambavyo ilikuwa ina option viwili, kwa Mkapa Dar es Salaam Class A, yani uwanja wa kwanza ambao wao ndio walikuwa wanautumia kama kukiwa hakuna shida yoyote. Lakini kwenye kujaza maelezo yao uwanja ambao utakuwa ni wa dharura kama kwa Mkapa Dar es Salaam utakuwa na changamoto ni upi? Wakauchagua visiwani Zanzibar. Sasa kwa Mkapa Dar es Salaam umeonekana una changamoto za hapa na pale, ingawa serikali imezungumza kwamba ule uwanja ulikuwa umekamilika, na hata ukiutazama kwa kawaida maana yake utasema ule uwanja umekamilika, lakini shida kubwa imekuja kwamba yasije akatokea na Al Masry. Mvua ilinyesha pale, mpira unatuama. Kwa hiyo na wale Al Masry unakumbuka hata walipokuja kucheza msimu ule, walipokuja mvua ilinyesha pia. Kwa hiyo wale wamekuwa na nuksi na taifa letu kuna wakati. Lakini sasa kwa mchezo huu Simba haina uwezo wa kumfunga RS Berkane hata kidogo. Ukimwangalia, angalia kikosi chote cha Simba, sioni hata mchezaji mmoja, ndugu mtangazaji, anaweza akaanza kwa kikosi cha RS Berkane. Hata mchezaji mmoja. Hakuna cha Elie Mpanzu.
Mpaka Mpanzu.
Ndio huyo nakwambia sasa, hakuna cha Elie Mpanzu, wala hakuna cha Jean Charles Ahoua, wala hakuna cha Mukwala, wala hakuna wale wote pale Simba wangekaa benchi. Pale RS Berkane wangekaa benchi. Tena sio benchi, nadhani wangekuwa na wachezaji kikosi cha tatu cha RS Berkane ndio ungeanza kuzungumzia wachezaji kama hao ambao sasa Simba ndio inawategemea. Hebu niambie wewe, kiukweli tutuzungumze uhalisia. Tangu Simba imeanza kucheza mechi zote hizi, umeshakukutana Simba imecheza haijapiga on target hata moja? La hasha, maana hakuna iko kitu. Wale jamaa wamekamilika, safu yao ya ulinzi inakaba, katikati wanakaba, mbele wanakaba. Simba dakika 90 hazijapiga on target hata moja. Mechi ya marudio unapigaje on target bwana?
Hapo tunamzungumzia Mpanzu ambaye ni anaonekana tishio.
Na hamna kitu. Mpanzu ni Tanzania. Mpanzu kama akija ligi ya nyumbani hapa Tanzania angeweza kufanya vizuri, lakini kule visiwani Zanzibar, kwanza uwanja wenyewe wa Mpanzu ule ni mpya, ujue Amani kwa Mpanzu ni mpya, lakini yule beki lao refu lile linaitwaje lile Chamou Karaboue ambaye sasa hivi inasadikika kwamba kuna Waarabu wengi wanamhitaji yule, sio yani mpaka mimi nashangaa kwa sababu gani pia Waarabu wanamhitaji.
Karabwa.
Ni beki wa kawaida mno. Nadhani ni bora wangeenda pale Jangwani, kuna vifaa pale. Mtazame mchezaji kama Aziz Ki Stefan ambaye hivi tunavyozungumza mabilioni ya fedha Wydad Casablanca imeweka Aziz Ki Morocco. Lakini hivi tunavyozungumza Clement Mzize Wydad wanamtaka, Raja wanamtaka, Mamelodi wanamtaka, quality player. Max pia anatakiwa. Njoo angalia pale yule Pacome, kwa sababu tayari ameshasinya kandarasi pale Jangwani, inakuwa ni ngumu. Lakini Simba sioni hata mchezaji ambaye, hebu tu, unajua Simba wote ni wapya, Simba wote ni wapya. Na katika upya wao, yani kwa mbali mchezaji ambaye naweza nikamfikiria kila nikichekecha kichwa, hamna kitu.
Jean Charles. Jean Charles ya hua.
Ni mchezaji wa kawaida sana. Si juzi tu hapo Simba tulikuwa Walikuwa wanalalamika kwamba bwana huyu mchezaji amekosa kupiga goli la pili pale pale visiwani Zanzibar. Dakika ya 90 nadhani alikuwa ni kasi nzuri ya Elie Mpanzu, anatoa kama assist ambayo inabidi amalizie mpira, anachenga chenga ya kwanza, anaenda kushoto, anadondoka mwenyewe, mpira unaondoka. Watu wanalalamika. Simba imetinga fainali kwa papatu papatu, lakini sio kwamba ilikuwa na ubora ama kigezo cha kuweza kutinga fainali. Na nadhani njia waliopita Simba sio sahihi. Kama Simba ingekutana na timu zenye quality hali ya juu, Simba ingeishia robo kama vile ambavyo inatajwaga Simba ya robo fainali na sio ya nusu fainali.
Mwaka robo.
Na ndio maana unaona hata juzi kati hapa Ahmed Ally akapagawa. Mpaka anasema ni nani ananichezea? Nani anakuchezea bwana Ahmed Ally? Kwa sababu ukiangalia kichwa chake ama akili yake imezoea Simba inaishia robo fainali, sio nusu fainali wala fainali. Kwa hiyo mpapatu mpapatu ndio Simba imeenda fainali. Sasa hapo walipo pia Simba washukuru. Yaani nyinyi Simba mkikaa shukuruni mmeweza kufika fainali. Lakini ukiangalia kwa Tanzania, tuzungumze uhalisia jamani, tuache danadana ama siasa za mpira. Kati ya Yanga na Simba ipi yenye kikosi bora? Moja kwa moja utataja Young Africans ambao kuanzia chini pale Djigui Diarra anaanza dhidi ya Kamara Pinpin. Lakini angalia labda watu ambao kidogo wana nafuu ni Zimbwe Shomari Kapombe na Mohamed Hussein. Hawa kidogo wana nafuu ya kuweza kucheza pale Jangwani wakaanza. Lakini wachezaji wengine wote hawawezi kuanza pale Yanga kwa sababu pia Yanga ina wachezaji wazuri, bora, wa muda mrefu, wameshachukua ubingwa mara tatu mfululizo. Hii Yanga na ingekuwa ndio inacheza na RS Berkane, nasema tu hawa RS Berkane mpaka sasa wangeshacheza goli tatu kule kule ugenini. Na hapa ingekuwa inakuja tu kuhitimishwa karamu ya kifahari. Unajua, yani ni ile wanasema mtoto wa mfalme akienda ugenini anatamba, akienda akiwa nyumbani anatamba. Lakini ukiwaangalia RS Berkane wana kila kitu cha kuweza kumfunga Simba. Ila Simba kitu ambacho pekee kama watafanikiwa kumfunga RS Berkane ni miujiza ya Mwenyezi Mungu.
Lakini tumeona mchambuzi mpaka Mtume Mwamposa ametabiri kwamba bwana Simba anachukua ili kombe.
Alafu Mwamposa hajatabiri, niwaweke tu sawa waandishi wa habari. Msimpeleke mtumishi wa Bwana huyo mtu wa watu huko kwa maneno ambayo hajayasema. Mimi nimejaribu kuangalia hizo klipu ambazo wanasema Mwamposa ameitabiria Simba inachukua kombe. Hapana. Mwamposa alizungumzia mafanikio ya Simba msimu huu, lakini hakuna sehemu ambapo kuna klipu inamtaja Mwamposa kwamba anasema Simba inachukua kombe, au hakuna yule Suguye kuna sehemu anasema Simba inachukua kombe. Tena juzi kati alisema anaona giza
Maana yake ni nini?
mbili zile pale. Tena alisema anaziona mpaka tatu, akasema anaona giza. Kwa sababu tayari ukiangalia Simba kapigwa kule na lile goli ambalo mwamuzi alikataa ilikuwa ni kamba ya tatu ile. Kwa hiyo Simba ilikuwa anachezea chuma tatu, hapa saizi ilikuwa ni buriani tu. Simba mimi niseme tukiacha unafiki sasa hivi tunavyokaa, najua kuna watu watatukana, tukaneni tu matusi, lakini ukweli wewe ukikaa chumbani kwako na mke wako ama wewe mwenyewe unaujua Simba imezidiwa kila kitu, kuanzia management, kuanzia fedha, kuanzia quality ya wachezaji, exposure, experience, matamanio ya kikombe. Na ndio maana unaona watu wanaanza kumpiga figisu, si yule rais makamu si wa rais wa Berkane kule wa Kafu, yule ana hamu ya kuendelea kuchukua ubingwa. Sisi wa Tanzania ingekuwa ni shauku yetu kuiona Simba inaweza ikachukua ubingwa kwa sababu ya bendera ya Tanzania inapepea, lakini ukweli tuzungumze, mimi naipa 0.1% Simba kuchukua ubingwa, naipa Berkane 100% kwa sababu mechi walishaimaliza. Kwanza uwanja wa Amani Simba haiwezi kupata hata goli mbili uwanja wa Amani. Kama ikipambana sana ni 1-1. Sikiliza hiyo ndugu mtangazaji, 1-1, sare ya bila kufungana, sare ya 2-2, Simba anaishia hapo. Hakuna chochote ambacho Simba ataweza kukifanya mbele ya RS Berkane. Amezidiwa kila kitu. Yeye ambacho anaweza akamtendea RS Berkane pengine ni maombi, kama umemtaja Mwamposa, umewataja manabii wengine, wawaombee Simba labda kupunguza idadi ya magoli au kushinda, lakini kwa uwezo wa kawaida Simba haiwezi kutoboa.
kupunguza idadi ya magoli, Ahadi yako?
Kama Simba itaweza kushinda, sio kushinda tu, kuchukua ubingwa, kwa sababu unaweza ukashinda goli moja, hiyo sio story, kwa sababu Simba msimu kadhaa Simba ilimfunga RS Berkane 1-0 pale kwa Mkapa Dar es Salaam. Nadhani lilikuwa ni bao la Pape Ousmane Sakho kama watakumbuka vizuri, Sakho. Na Simba walipokuwa kule ugenini walitiwa kamba 2-0. Kwa hiyo hii inaweza ikajirejea vile vile. Yale yale tu yakatoka hapa yakarejewa hapa. Ukweli tutazungumza kama Simba itaweza, umeelewa vizuri, kuchukua ubingwa huu. Kama Simba itaweza kuchukua ubingwa huu, naitoa gari yangu ile pale. Yaani kama Simba itaweza, Alphard ile watu waje waichukue mpya namba hii.
Rejea.
Kama Simba ataweza kumfunga RS Berkane, Alphard mpya.
Ahadi hiyo.
Lakini ukweli ni kwamba sioni hata kidogo Simba ikipata matokeo mazuri. Tuzungumze mpira. Ingekuwa Yanga ndio inacheza bwana, Yanga wanatia raha ndugu yangu. Mimi nikiwatazama wale jamaa, kwanza kama nilivyozungumza mwanzoni, Yanga imejitengeneza angalia sasa hivi Yanga inavyocheza haimtegemei striker yote kufunga, viungo tu, yaani wale wote ni wapishi. Wakati wa Nabi Yanga ilikuwa na striker pale, alikuwa Fiston Mayele. Kwa hiyo unakuta viungo wengi walikuwa wanamtazama Fiston Mayele anafanya nini. Lakini sasa hivi Yanga imebadilika. Yanga kila kiungo anakufunga. Akija Max atakufunga. Akija Mudathir Yahya basi atakufunga. Akija Clatous Chota Chama akianzia benchi akiingia anakufunga. Akija Pacome anakufunga. Sasa kama ingekuwa Yanga ndio inacheza kwenye image, ningeanza kuweka labda 50-50 ama 60-40. RS Berkane ningewapa 40, Young Africans ningewapa 60, kwa sababu Yanga wanacheza kitimu zaidi. Na ndio maana hata hii dabi Simba waliamua kuchungulia tu. Wakachungulia wakasema hawa Yanga wamekamilika kila kitu. Tukiingia sisi Simba tunaenda kumbuka. Nadhani ingekuwa ni mara ya 5 mfululizo. Kikawaida ukitaka kuangalia timu kubwa kama Simba haiwezi kufungwa mara 5 mfululizo watu wakakubali. Sasa walipochungulia wakasema afu mimi niwapongeze pia Simba kwa sababu inasadikika walichora mchoro wale mabwana. Kwamba sikizeni bwana. Unajua hizi dabi ndugu mtangazaji, mara nyingi zinakuwaga kwamba Simba na Yanga wanapokutana hakuna mtu anaenda kufanya mazoezi siku moja kabla. Umeelewa vizuri? Yaani watu wote wanaenda siku ya mwisho, kikosi kinaingia, kinafanya warm up, ngoma inapigwa. Sasa Simba wakasema kwa sababu tuna utamaduni wa sisi na hao wenzetu ni kwamba hakuna wakati wa kufanya mazoezi, au sio bwana? Nendeni.
Mka surprise.
Umeelewa vizuri? Na mpira wa Afrika wao wanaujua. Nendeni na mtakapofika kwa vyovyote wale mabwana watawatimua. Na nadhani lile tangazo lao la hatuchezi walishaliandaa before. Yaani Simba walishakuwa na tangazo la hatuchezi dabi. Ile tarehe 8 ilikuwa kwamba mtakapofika pale getini wale mabouncer wanaosadikika wa Yanga watawazuia. Wakiwazuia tu tunapandisha.
Tunalipandisha.
Kwa yule mtu wa Simba wa channel yule content creator, yani alishalipandisha lile tangazo afu katulia. Unajua kuna ile huwa wanafanyaga wanaliweka private is not public.
Aliweka private.
Sasa ndio alivyofanya. Kwa hiyo alijua wale mabwana walipofika, sababu angalia ile Simba jamani, tuzungumze ukweli, acheni unafiki. Simba ilikuwa inaingia kwenye ile mechi haina Kibu Denis. Kibu Denis alikuwa yuko fit. Che Malone Fondoh alikuwa yuko fit. Fabrice Ngoma hayuko fit. Beki ni Chamou Karaboue. Pini Pini Kamara. Jamani.
Tia maji, tia maji.
Mimi nilikuwa nafikiri zilikuwa goli 8 pale. Ndugu yangu sio hamsa. Goli 8 kwa sababu hata angalia ile mechi Simba inakufa goli 5 ile ni mwamuzi tu kama yani alikuwa ni binadamu, lakini kuna penalty zingine alifikia, ilitakiwa Simba angekufa goli 7.
8.
Sasa Simba waliona ile wakasema hapana, na ndio maana wakaikosti sasa bodi ya ligi maskini, wamekosti TFF maskini.
Mzee wetu Mguto.
Sasa ukitaka uangalie mpira wa Afrika angalia walichotenda CAF. CAF wamesimama, hawana janja janja. Oh bwana, si pardon please, hamna hiyo. Huku nyinyi mlikuwa na viwanja viwili vya kucheza mechi yenu, kwa Mkapa Dar es Salaam na visiwani Zanzibar kwa dharura. Sasa kwa sababu kwa Mkapa Dar es Salaam ule uwanja unatuama maji, mnatuaminisha vipi sisi CAF kwamba iwapo mvua ikinyesha maji yataondoka? Sababu hata ile na Al Masry pia ilitokea, tukizungumza tu uhalisia ilitokea hivyo.
Maji nanipa kuna mpira hata goli wanafunga jamaa, mpira kauli goma hivi kwanza kwa maji. Beki akashindwa kufikia ule mpira. Simba akatumia advantage ya huko. Kwa hiyo nadhani CAF ni watu wa kuigwa. Hata TFF, hata bodi ya ligi watazame wanachokifanya CAF. CAF hawana mbombo. Yaani wale wamenyoosha, kama ni nyekundu nyekundu, kama ni nyeupe nyeupe, kama ni nyeusi nyeusi. Sasa bodi ya ligi na TFF inabidi watazame hiko kitu.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante sana.